Mababu zetu waliturithisha heshima, utu, utamaduni wa amani, imani na upendo. Tunatambua nia yao njema ya kuona jamii ikiishi kwa utulivu, umoja, mshikamano na uelewano. Leo hii nyuso zetu zimesawijika, nyuso zimeinama kwa matokeo mabaya ya kitendo cha ubinafsi, unyama na ukatili cha mmoja wetu. Kama jamii, kama watu wa ukoo wa Shani wa Miramba, tunajitenga na ila hii. Tunamkana Kaliko wa Ndaya, damu yake si yetu. Tunakemea na kulaani kitendo chake cha ubakaji. Tunalaani umaluuni huu kwa kinywa kipana. Mababu zetu wamemkataa. Mungu wetu mwenye kutaka heri kwa waja wote atuepushe adhabu na ghadhabu yake. Tunaomba dua kwako Mungu wa mlima mkuu uliovikwa kofia ya theluji na kutukuka. Yalinde mashamba yetu tupate mazao mazuri, ila iliyoingia kwetu isije na kiangazi. Mawindo ya usasi wetu yasitupotee kutokana na kasoro hii. Tunaomba mito yetu isikauke, tusikose kitoweo humo na maji kwa mifugo yetu. Bariki ukoo wetu mtukuka, tubariki imara kama mwamba. Ukoo wetu ni nyota siku zote, ndiyo ni nyota. Ukoo wa Shani wa Miramba udumu milele. Bainisha kipera cha utungo huu na utoe ushahidi wako.
Hii ni wimbo.
Hata iko karibu. Maapizo.
Hii ni methali.
Kuapa. Maapizo ni maombi maalum kuepusha jamii na laana kutoka kwa kitendo cha ubakaji.
Hii ni maombi tena.
Katika fasihi simulizi.
Fasihi simulizi mwalimu, kwanza kidogo nikuulize. Fasihi niliona kuna hadithi, kuna nyimbo.
Vipera viko pale katika kidato cha tatu. Unatumia za kidato cha tatu kwa fasaha kwa sababu iko katika silabasi. Vile vipera ndo unauliza?
Sawa, twende. Umesema hiyo ni kuomba.
Maapizo inaitwa maapizo.
Maapizo.
Kwa hivyo unaomba maalum kujiepusha jamii na laana kutokana na kitendo cha ubakaji. Ukisema maapizo tu watakupa. Hata ukosa kueleza. Hata ukumbuka kuepusha jamii na laana, umepata yote. Hata ukumbuka neno moja kueleza, inakuwa vizuri, mradi umesema tu ni maapizo. Sifa zozote tano za kipera hiki hutolewa dhidi ya waliotenda kinyume na matarajio ya jamii. Hakuna kuandika. Tulisema hakuna kusoma kitu mpya, sikiliza tu. Ikija utakuwa unajua kabla haijakuja. Hutolewa dhidi ya waliotenda kinyume na matarajio ya jamii. Maombi huelekezwa kwa Mungu, miungu au mizimu. Hutolewa na watu maalum kwenye jamii. Huwa na lugha ya kutisha na kutia woga. Lugha fasaha hutumiwa kuwasilisha maapizo. Aliyetenda uovu huelekezwa laana na mikosi. Hutolewa kabla ya kula kiapo. Huwasilishwa mahali maalum, tuseme chini ya mti, mapangoni, maeneo ya ibada. Huweza kuandamana na kafara kwa miungu au mizungu. Kafara ni nini?
Sacrifice. Human sacrifice.
Mpaka useme kwa Kiingereza. Naam. Kwa baadhi ya huwasilishwa wakati maalum, inaweza kuwa asubuhi mapema au jioni. Aliyetenda kinyume huhitajika kutoa zawadi kwa mizimu ili aweze kutakaswa au kusamehewa. Huandamana na matendo maalum kama kuinua mikono, kutazama juu. Wanaoshiriki huwasilisha maapizo. Yaani katika kuwasilisha jinsia huzingatiwa kwa wanaoshiriki. Kwa mfano wazee wa kiume wa umri fulani, yaani wakongwe, ndio huzingatiwa kuwasilisha. Mimi sioni tusome zaidi kuhusu kipera hiki we. Najua mjanini, sitaki kuwakanganya. Jambo jingine kuhusu maapizo, Kwa nini wakati mwingi mimi sioni, sijui kama wataleta. Unajua kuna ile kaida ilitokea ya kuhusu mambo ya mtihani. Kuna wakati mwingine waletangi mambo ambayo ni mabaya kwa mtoto. Huwezi ona wametunga sentensi kuhusu wizi. Unaelewa? Hawezi tunga, waendi na mambo ambayo ni kinyume na maadili. Wanazingatia maadili. Hata siku hizi vitabu vingi wakitunga ni maadili. Wanataka kukufunza maadili. Sasa hapa kwa maapizo wanakufunza maadili gani? Ubakaji. Hakuna kubaka. Jiulize. Hata wakati wameandika hadithi ambayo ina ubakaji, wanakuonyesha vile ni ubaya ama unaishia kwa mhusika huyo kusaidiwa, si ndio? Kipera hiki ukiulizwa kina nafasi gani, unaulizwa nini? Umuhimu, si ndio?
Mm.
Uonya wa jamii dhidi ya matendo mabaya, usibake mtu, hutambulisha jamii inayohusika, huendeleza mila na tamaduni. Si unajua sasa hizo unaweza kumbuka.
Mm.
Tumesema maapizo ni nini? Maapizo ni nini?
Hii ni ombi linalotolewa kwa kutokana na vitendo viovu kama ubakaji.
Vya laani, ukilaani mtu ambaye ameenda kinyume na jamii.
Jamii.
Si ndio?
Mm.
Sifa zake tumesema ni zipi?
Anayehusika katika ubakaji hutoa zawadi kwa mazini.
Esther? Utolewa wakati maalum. Si tulisema hivyo, inaweza kuwa asubuhi sana ama jioni.
Huhusika katika kutoa ombi katika mazini.
Huwa na jinsia mahususi. Unakumbuka hizi za mwisho kama wakongwe? Za kwanza kwanza mmeshasahau. Tulisema vile. Hutolewa na watu maalum kama wazee. Utumie lugha ya kutisha. Tu kusema hizo. Kutia woga. Aliyetenda maovu hulaaniwa. Hizo unaweza kumbuka, si ndio? Hutolewa kabla ya kula kiapo. Ziko hapa. Huandamana na kafara. Mahali ni maalum. Tumesema mahali inaweza kuwa ni pangoni na ni kabla ya kula kiapo. Acha niangalie kama kuna fasihi simulizi ingine iko nzuri kwako kwa sababu zote tuko nje tu wanangu. Mtihani utakuja ukiwa rahisi. Hata hii hapa we. Kwanza hii ni sentensi moja. Sitaki kukuweka chini. Ukifika pale kwenye mtihani utapata ni rahisi tu. Utakuwa kitu hicho. Kwa nini mnacheka?
Ka hujui hujui.
Kama hujui. Hapana. Rahisi unaweza. Lakini wakati mwingine hata ya 20 anakuwa vizuri. Kwanza kama yamefungwa. Yamefunguliwa tu unaandika hoja unajaza. Ukifikiria hoja hata kama huna uhakika unaiandika. Sitaki kujua.
Mm.
Kazi yangu huko ni kusaisha na wengine, si ndio?
Mm.
Kwa hivyo sasa usiwe na hivyo. Mwanangu, dunia haitaki papara. Ikiwa unataka kufanikiwa katika mustakabali wako, kuwa mtoto mtiifu na mwogofu. Kumbuka kuwa asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Tambua kipera. Mawaidha, si ndio?
Mm.
Fafanua sifa tano. Tumesoma sasa hivi.
Huwa na muundo maalum. Huwa na maudhui mapana.
Maudhui?
Mapana.
Hutolewa muktadha rasmi, si ndio? Hutumia lugha ya kuathiri hisia, si ndio? Huingiliana na vipera vingine vya fasihi simulizi. Hapo utapeana methali. Si ukitoa, si hata sasa hapa ametoa methali. Halafu wazee au wenye uwezo wa vyeo vikubwa ndio waliopewa jukumu la kutoa mawaidha. Wazee au wenye vyeo ndio wanapewa jukumu la kutoa nini? Mawaidha. Pia lazima anayetoa aweze kuelewa kwa undani jambo lile anatoa. Ukiingia pale kwenye mtihani zitaanza kutoka zenyewe. Utashangaa zitaanza, utazikumbuka zote. Tambua mbinu mbili za kimtindo zilizotumiwa katika utingo huu.
Methali.
Vizuri.
Mwanangu, dunia haitaki papara. Ikiwa unataka kufanikiwa katika mustakabali wako, kuwa mtoto mtiifu na mwogofu. Kumbuka kuwa asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Umesema tumeambiwa mbili. Kasema methali nikakubali. Pia kuna uaishaji. Dunia haitaki papara.
Papara.
Pia
Usaji nini?
papara yani tashisi, uaishaji. Ndio uishi bado. Kwa vitu visivyokuwa na hayada. Tungo za aina hii zinaendelea kufifia katika jamii. Fafanua hoja tano sababu ya hali hii. Kwa nini tungo kama hizi mawaidha yanafifia? Kwa sababu huhifadhiwa akilini. Wanajamii hupuuza mambo yanayohusiana na fasihi simulizi. Kuwepo kwa njia nyinginezo za kisasa za burudani. Kuhamia mjini kwa wanajamii ambapo kuna mila mseto. Ukosefu wa wazee wenye ujuzi na ukengeushi. Tumesema nini? Kwa nini zinafifia? Francis?
Ukengeushi wa
Wacha kwanza na hiyo ya mwisho. Kuna kukumbuka. Hapo hujakumbuka. Unajua wakati mtoto kuuliza kitu unaanza na ile ya mwisho. Kwa hivyo kwa nini kinafifia? Kuna njia nyingine za burudani.
burudani.
Huhifadhiwa akilini.
Uhifadhi wa akili ndio tulianza nazo.
Mila za mseto.
Mila za mseto, wazee wamepotea. Nini tena? Tumesema ukosefu wa wazee wenye ujuzi, vile amesema ukengeushi. Kuhamia mjini kwa wanajamii ambapo kuna mila mseto, tumesema. Kuwepo kwa njia nyingine za kisasa za burudani. Wanajamii kupuuza mambo yanayohusiana na fasihi simulizi, kwa hivyo ni kupuuza kwa sababu ya kuhifadhiwa akilini na sa. Swali la cha. Eleza changamoto nne zinazoweza kumkumba mtafiti nyanjani anayetafiti kipera hiki. Changamoto: gharama ya utafiti ikawa kubwa. Kuna mtazamo hasi wa wanajamii kuhusu utafiti.
Mabadiliko ya
Mtazamo hasi hivi kwamba wakiona wewe unatafiti anaona unataka tu kuwadhuru ama kujua habari zao. Mtazamo hasi. Wakati mwingine maneno huwa hamna, ujuzi mnao lakini kuueleza kazi. Mtazamo hasi, wanajamii kushukiwa mtafiti anawapeleleza, hivyo kuficha habari. Uchache wa wazee au wataalamu wa fasihi simulizi. Vikwazo kutoka kwa watawala. Kukosa muda wa kutosha. Kukosa usalama. Matatizo ya kibinafsi kama kuugua na matatizo ya uchukuzi na mawasiliano, yaani kama barabara zimeharibika hivyo. Kukosa usalama, tumesema kukosa muda wa kutosha, vikwazo kutoka kwa watawala, uchache wa wazee. Wanajamii kushukiwa mtafiti anawapeleleza. Mtazamo hasi wanajamii kuhusu utafiti. Tumesema gharama ya utafiti. Sitaki kuwafunza mambo mapya. Swali hili mnajua. Eleza umuhimu wa fomyula ya ufunguzi au kutanguliza katika uwasilishaji wa ngano. Muhimu. Nilikuwa nimeuliza kwenye mtihani.
Mtihani.
Ni huu ama tulisoma darasani tu. Umuhimu wa fomyula ya ufunguzi.
Inaleta hadhira. Ni karibu ama inaleta hadhira wasikilize.
Kwanza inavuta makini ya hadhira. Inatambulisha mtambaji ni nani. Inatambulisha pia, inaashiria mwanzo wa hadithi. Pia inakutoa katika nini? Uhalisia, inakupeleka katika fantasia. Yaani inaweka mpaka wa ulimwengu halisi na ulimwengu wa hadithi. Huleta mtambaji na hadhira pamoja. Zinakuwa nyingi, ziko hapa. Nakwambia ziliulizwa kama zinafuatana. Mwaka jana, mwaka juzi. Walirudia. Wakiona swali ulifanya vizuri wanarudia.
Umuhimu wa fomyula ya ufunguzi. Fomyula ya ufunguzi huvuta makini ya hadhira. Yaani mtambaji anaposema hadithi hadithi huwafanya wanaotambiwa kuwa tayari kusikiliza. Kwa hivyo inavuta makini, unaweza kusema kuwa tayari kusikiliza. Hutangaza au kutambulisha mtambaji. Inaashiria mwanzo wa hadithi. Yaani kuonyesha kuwa wale wamekubali kuhadithiwa. Weka mpaka kati ya ulimwengu halisi na ulimwengu wa hadithi. Yaani watanabaisha wasikilizaji kuwa sasa wameingia katika ulimwengu wa ubunifu, ndio tunaita ulimwengu wa fantasia. Fomyula ya ufunguzi hushirikisha au leta hadhira na mtambaji pamoja. Ni hizo tano peke yake. Umuhimu sasa wa kuhitimisha inakuonyesha.
Hiyo ilikuwa sifa
Hiyo ni umuhimu wa fomyula ya ufunguzi. Ile fomyula ya ufunguzi ya hadithi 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 njoo. Si unaona hivyo hapo zamani za kale. Si inaanza hivyo hadithi hadithi hivyo. Haya. Umuhimu wa fomyula ya kumalizia. Fomyula ya kumalizia, sikiliza, ni ile ya hadithi yangu inaishia hapo au akaishi raha mustarehe. Si tu wewe utamaliza hivyo. Ufunguzi, kumbuka pia kuna paukwa, pakawa sahani, giza la mwizi na kiboko je?
Mcheche.
cha mkorofi.
Mtoto mkorofi.
Ya mtoto mkorofi.
Mtoto mkorofi.
We, hiyo sasa ndio fomyula ya ufunguzi. Sasa kuhitimisha, nimekuambia hadithi yangu ikaishia hapo ama wakaishi raha.
Mstarehe.
Sasa umuhimu wake ni nini? Inaashiria mwisho wa ngano, si ndio? Pili, hutangaza funzo kwa wasikilizaji, yaani funzo la hadithi yenyewe. Pia umpisha mtambaji anayefuata. Pia huwapa wale wasikilizaji changamoto ya kuwa watambaji bora. Inawapa changamoto.
Mwalimu, unaweza kusema kuwa inawapisha wasikilizaji kuuliza maswali.
Iko kabisa. Hutoa pia hadhira kutoka ulimwengu wa ubunifu ambao ni huo tunaita fantasia na kuwarudisha katika ulimwengu wa sasa. Upisha shughuli inayopita. Samahani, shughuli inayofuata. Pia ni kitulizo cha hadhira. Sasa waache kufanya nini? Kusikiliza.